Nakusalimu kwa jina la Bwana Yesu. Karibu sana hapa kwenye semina hii. Hii ni semina mpya inaitwa semina ya ukombozi wa wakati. Na unaweza ukashangaa ukombozi wa wakati maana yake nini? Lakini tutaenda polepole na utaenda kunielewa. Nataka nikwambie asilimia kubwa ya uharibifu ambao shetani anaufanya umefungamanishwa na wakati, umefungamanishwa na nyakati, umefungamanishwa na majira. Na ni mbaya sana pale ambapo adui anashambulia nyakati zako. Ni mbaya zaidi pale adui anaposhambulia majira yako, kwa sababu kuna vitu anaweza akafanya ambavyo havitakuwa na alternative, havitakuwa na mbadala kwenye maisha yako. Mimi nakukaribisha leo nikufundishe namna ya kukomboa wakati, namna ya kurudisha vile vitu ambavyo adui ameviiba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Karibu sana. Mimi naitwa Mwalimu Frenki Bwenge na hii ni sehemu ya kwanza ya semina yetu. Kabla tujaanza, tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neema, rehema na upendo wako. Sifa, heshima na utukufu vina wewe hata milele. Jina lako ni kuu na takatifu. Hakika umetukuka. Ninaomba Roho wa Bwana ukafundishe wewe na ukatumie kinywa changu tu. Kila nguvu inayozuia ufahamu za watu hawa wasielewe, ninaikemea na kuiharibu, ninaivunja kabisa katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Ukafundisha wewe, ukatuelekeze na tukaelewe. Amen. Karibu sana. Hii ni sehemu ya kwanza na mstari ambao ninasimamia ni kutoka kile kitabu cha Mhubiri. Kutoka kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Na hapa nitakusomea tu sehemu ya kwanza. Mhubiri 3 mstari wa kwanza inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Hili ni jambo ambalo linakufanya uelewe kwamba kumbe wakati na majira ni kitu cha msingi sana kwenye maamuzi ambayo tunafanya, lakini pia kwenye maisha ambayo tunaishi hapa duniani. Na mtu yoyote ambaye anapoteza muda ni mtu ambaye anaishi kwenye hasara, kwa sababu kama ambavyo unapoteza majira, kama ambavyo unapoteza nyakati, ndivyo ambavyo unapoteza baadhi ya mambo ambayo ulipaswa uyafanye. Amen. Sasa kwa nini hii semina nimeita ukombozi wa wakati? Nataka nikwambie muda au wakati au nyakati au majira yanaweza yakaibwa na adui. Shetani anaweza kuiba majira, anaweza kuiba nyakati. Na akiiba nyakati, kumbuka anakuwa ameiba na kile ambacho kimebebwa kwenye nyakati, kwa sababu tumesema kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi. So maana yake maisha yetu yamewekwa katika nyakati, yamewekwa kwenye vikundi vikundi, kwenye majira. Kuna majira haya ni majira ya jambo fulani. Ukiyakosa maana yake sasa kuna mawili, aidha usubiri mpaka Mungu atakapoamua au ndo yamepita. Ndio maana ngoja nikwambie, moja ya kitu ambacho mwanadamu upaswi kabisa kukipoteza ni majira yako. Yaani kama ni majira ya kuvuna, hakikisha unavuna. Kama ni majira ya kubarikiwa, adui atahakikisha kwamba anaweka kizuizi usibarikiwe. Kumbuka Mungu hafanyi mambo kwa mazoea. Kila jambo lina majira yake. Okay? Kila jambo lina majira yake. Lazima ujue hilo. Amen. So adui anaweza kuiba nyakati, majira yako. Na anapoiba nyakati au wakati au jambo lolote kwenye maisha yako, kumbuka anaiba na kusudi lililofungamanishwa. Sijui unanielewa mpaka hapo. Adui akiiba wakati, anaiba na kusudi ambalo limefungamanishwa. Adui akitaka kuiba kusudi lako, anakamata wakati wako. Unaweza ukajiuliza kivipi anaweza kuiba nyakati? Kivipi anaweza akaiba wakati alafu hapo hapo akaiba kusudi? Ni kwa sababu kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi. So kama kuna wakati Kwa kila kusudi. Maana yake ni kwamba akiiba wakati, moja kwa moja ameiba na kusudi ambalo limefungamanishwa. Adui akitaka kuharibu maisha yako, moja ya sehemu anaiba ni wakati, ni majira yako. Haya ni majira ya kubarikiwa, atahakikisha anaweka vitu katikati. Tutaenda kusoma vizuizi, ni mbinu ambazo adui anazitumia kuweza kuiba nini? Nyakati au majira ya mtu. Okay? Tutaenda kuziangalia. Sasa naomba nikuonyeshe kwamba kuna kitu kinaitwa ukombozi wa wakati. Unaweza kuwa unawaza ukombozi wa wakati. Yes, wakati huwa unakombolewa. Sema haleluya. Wakati huwa unakombolewa. Kwa nini unakombolewa? Hakuna chochote ambacho unaweza ukakomboa kama hakijaibwa. Sawa? Kama kuna ukombozi wa wakati, maana yake adui huwa anaiba nyakati. Akiiba wakati wako kwenye maisha, pengine ni wakati wa baraka, pengine ni wakati wa ndoa yako. Sasa adui anachofanya, anapanda roho ambayo inaona kama kila mwanaume anayekuja astahili, astahili. Alafu nyakati zile zikipita, maana yake atakuja mtu ambaye sio sahihi. Umenielewa? Na wewe ndo unakuwa relax sasa, unaona kama sasa hivi sasa naweza nikaolewa. Lakini haujui kwamba kilichofanyika kwenye ulimwengu wa roho, adui amekupishanisha na majira yako ya ndoa. So unachoenda kuingia hicho sio ndoa ambayo Mungu alikusudia. Haleluya. Haleluya. Kumbuka mapenzi ya Mungu, kusudi la Mungu pia limefungamanishwa na wakati. Haleluya. Ukisoma Waefeso 5:16 inasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mstari wa 17, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa sababu moja ya njia ambayo inaweza ikatumika kukuibia wakati wako ni kutojua mapenzi ya Mungu. Ndio maana maandiko hapa yanasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. So wakati huwa unakombolewa. Unakombolewa kwa nini? Unaweza ukaibwa. Unaweza ukajiuliza unaibwa vipi? Naomba nikusomee Yoeli 2:25 ambayo inadhibitisha kwamba wakati unaweza ukaibiwa, kwa sababu hauwezi ukakomboa kitu ambacho hakijafanyeje, hakijaibwa au hakijachukuliwa, hakijakamatwa. Okay? Yoeli 2:25, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale, nami nitawarudishia hiyo miaka. So kinachorudishwa hapa ni nini? Ni miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu. Haleluya. So maana yake nini? Katika ulimwengu wa roho kuna mawakala, kuna maagent ambao kazi yao ni kula miaka, kula wakati, kula miezi, kula siku, kula nyakati zako, majira yako. Sema amina kama unanielewa. So kuna mawakala ambao kazi yao ni hiyo. Lazima ujue hicho. Hiki kitakusaidia sana. Kitakusaidia pakubwa sana sana. Haleluya. Haleluya. So tumejifunza kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa ukombozi wa wakati au muda, lakini at the same time tumeona adui ana mawakala ambao kwenye Biblia wanaitwa matunutu, okay? Nzige, lakini in short ni adui anaweza kufanya hilo jambo. Manake adui anaweza kushambulia, anaweza kuiba nyakati zako. Ndio maana hii semina inaitwa ukombozi wa wakati. Umenielewa? Na ana mbinu tofauti tofauti za kuhakikisha anafanyaje? Anahakikisha anaharibu wakati. Haleluya. Sasa kwenye hii sehemu ya kwanza nataka nikufundishe baadhi ya vitu ambavyo unapaswa uelewe, ambavyo vitakusaidia kuweza kuelewa nini ambacho tutakuwa tunakifundisha kwenye hii semina. Kitu cha kwanza lazima ujue kusudi la kuzaliwa lipo katika wakati. Yaani kusudi la wewe kuwepo hapa duniani limefungamanishwa na wakati. Ndio maana kuna kitu kinaitwa miaka timilifu. Miaka timilifu maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni muda ambao Mungu amepanga kwamba wewe utaishi. Ukiwa na umri huu kuna hiki utafanya. So tuna script ya mbinguni ambayo ipo tayari ya maisha yetu. Umenielewa eh? Na kazi ya adui ni nini? Kuhakikisha ile script ya mbinguni haifanyi kazi. Anaiharibu. Ile ramani ya mbinguni anaiharibu.
Uishi maisha ambayo Mungu hajataka uishi. Maana yake ni hivi, ukipitwa na wakati umepitwa na kusudi. Ukipitwa na wakati umepitwa na kusudi. Moja ya njia ambayo adui anaitumia kukutoa kwenye kusudi la Mungu ni kuhakikisha anakupotezea muda wako. Umenielewa? Hujawahi kukutana na watu wanalalamika, wanasema walikuwa kwenye mahusiano, labda dada analalamika, umenipotezea muda wangu tu, umenipa mimba, umeniacha, umefanya hiki. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba amepoteza nyakati, na adui anatumiaga hizo mbinu. Anaweza akakuletea mtu ambaye sio sahihi, mkaingia kwenye uzinzi, ukakosana na Mungu tayari, alafu bado yule mtu mkakaa na miahadi kibao, mkapanga hiki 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 hiki, na wewe ukaona uko sehemu sahihi, alafu yule mtu akaondoka. Akiondoka tayari ameharibu kusudi lako. Hapa ndo watu wanachanganyikiwa. Alikuwa dada mzuri tu, baadaye mnamuona amekuwa bamedi. Mabamedi wengi ni matokeo ya kuumizwa. Anacharuka, anaenda mwanaume mwingine, tayari anakuwa amezamishwa kwenye lile shimo. Anaanza kutamani abadilishe wanaume sasa. Raha yake inakuwa ni kubadili wanaume. Tayari roho ya uzinzi imemvaa. Tayari kusudi lake limeharibiwa. So pengine alikuwa anatakiwa kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, lakini kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni bamedi. Adui alifanya nini? Alituma wakala. So adui anapokula wakati, anapokula nyakati, majira yako, moja kwa moja anakula kusudi, kwa sababu kusudi lolote limefungamanishwa na wakati. Kuna ramani, kuna mchoro ambao Mungu anakuwa ameuandaa kabla hata hujazaliwa. Okay? Ngoja nikupe ushuhuda wa dada mmoja nilikuwa namfanyia huduma. Wakati namfanyia huduma yule dada, mapepo ilikuwa ni mizimu sijui ya kwao, yakaanza kuzungumza. Alipaswa awe nani? Daktari. Alipaswa awe nani? Daktari. Mimi nakwambia kila mwanadamu ambaye kaumbwa, Mungu kuna kitu alimpa, kuna kusudi la yeye kuwepo hapa duniani. Why? Because kuna matatizo kila mtu anapaswa ayasolve. Umenielewa? Daktari, watumishi wa Mungu, dereva, fundi seremala, umenielewa? Hawa wote vile ni vipaji Mungu anaweka ndani yao. Adui akija na kuvuruga, huyu dada alipaswa kuwa daktari. Unajua adui alikula vipi majira yake? Alikula vipi nyakati zake? Alikula wakati wake kivipi? Baada ya kumaliza darasa la 7, akafaulu vizuri sana. Akaangalia wadogo zake, yeye alikuwa mkubwa. Akakaa akaangalia akasema kuna ugumu. Yakaja mawazo, na mawazo yalikuwa ni ya adui. By the way, hata baba yake ni kama alikaa kimya, kama alikuwa hana muda naye. Huyu dada mtu akaona ngoja nipambane mimi nitafute fedha nije nisaidie, kwa sababu walikuwa ni kama wameachwa na baba yao. Okay? Kwa hiyo adui akamwambia tafuta hela. Huyu dada ni mama sasa hivi na watoto watatu. Huyu mama akaamua sasa kuingia kwenye mambo mengine. Akaanza kufanya kazi za ndani, alikuwa anaenda anafanya kazi kwa nyumba za mapadri, analipwa hivyo hivyo. Baadaye kafika mahali akaja akaajiriwa kwenye duka la pharmacy. Akaelekezwa hadi namna ya kuchoma sindano, kwa sababu walikuwa wanachoma choma na sindano mle. You see, wateja wakawa wanamkubali sana. Wanasema huyu dada yuko wapi? Yaani wanamuulizia kuliko ambaye ni profession yake. Nataka nikwambie, ukikaa eneo ambalo ni kusudi lako, yani my friend, hiyo ni neema ambayo mtu hawezi, yani watafanya kila njia. Yani utakuwa unafanya vitu tofauti na watu ambavyo wamezoea kuvifanya, kwa sababu kuna ile ni kipawa ambacho kimetoka mbinguni. So wakati naomba yakasema alipaswa awe nani? Daktari. Na tukamzuia. Na kweli walimzuia. Manake adui alichofanya ni nini? Alikula majira. Alivyokula majira, lile kusudi la udaktari aliliharibu kabisa totally. Kwa sababu sasa hivi akisema arudi shuleni, mfumo hamruhusu. Haruhusiwi na mfumo. Haruhusiwi. Mfumo haumruhusu kwa sababu ni mtu mzima sana. Yeye mwenyewe tu kwanza atakwambia yeye akili zimeshachoka. Umenielewa mpaka hapo? Na ameshaolewa na watoto wote wale. Pengine mume atasema hapana. You see, ndivyo ambavyo ipo. Kwa lazima uwe makini na muda.
Watu wengi tumekuwa tunapoteza muda. Watu wa duniani wametushinda hapa. Ndio maana kuna maskini ambao ukifuatilia maisha yao utagundua ni kwa sababu ya kupoteza muda. Anaamka saa 4. Umenielewa? Anapoteza muda. Muda wa maombi anasinzia. Umenielewa mpaka hapo? Badala ya kutumia ule muda kumwabudu Mungu katika roho na kweli, unaingia kanisani unawaza vitu vya ajabu. Unaenda kanisani kwa sababu ya kutongoza. Yaani unaenda unapoteza muda. Ndo mbinu za shetani hizo. Nenda kanisani lakini usisikilize mahubiri. Ndo adui anachofanya hicho. Kwa nini anafanya hivyo? Upoteze muda. Upoteze muda. Unajua, ngoja nikwambie. Wazungu wanasema devil is the time keeper. Shetani anajua muda wake ni mchache. Hilo analijua. Shetani ni kiumbe ambacho hapotezi muda. Ndio maana akimkamata mtu amwachii. Anahakikisha anaharibu kabisa. Unajua kwa nini nakwambia shetani ni timekeeper? Ngoja nikwambie. Ukisoma Ufunuo 12:12 inasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kumbuka, shetani anajua wakati wake ni mchache. Wewe ambaye uko duniani, mtoto wa Mungu, hujui hata kama kusudi lako limefungamanishwa na wakati. Kila siku unasema nitaokoka mwezi ujao, nitaokoka wiki ijayo, mimi nasubiri nifikishe miaka 40 hivi ndo nifunge ndoa, nasubiri nizeeke kwanza, sasa hivi ngoja tule maisha tule. Hujui kwamba wakati huu, ule wakati ambao unataka ufunge ndoa haukuwa muda wa kufunga ndoa. Utajikuta unaingia kwenye matatizo. Kwa sababu gani? Umeingia wakati ambao sio sahihi. Mimi nataka niwaambie, ngoja tunasoma hapa chini. So shetani anajua wakati wake ni mdogo. Kama anajua wakati wake ni mchache, maana yake atahakikisha anafanya mambo kwa spidi. Wewe uko slow, mwenzio yuko spidi. Lazima ahakikisha anakuharibia. Wengi wameharibiwa muda na adui. Kwa sababu ipi? Kwa sababu watu wengi hatukujua kwamba adui anaweza kuharibu kusudi lako kwa kutafuna muda wako. Na hawa ni watu ambao, ngoja nikwambie, ukishajua kusudi lako maana yake utapambana kufikia hapo. Ukishajua malengo yako maana yake utapambana kufikia hapo. Mtu yoyote asiyejua malengo yake akipigiwa simu asubuhi na Juma, oya tunaenda Kariakoo, sawa. Nimeahirisha bwana, saa 6 vipi, una muda? Nataka niende wapi huko Ilala Boma, sawa. You see, nataka niende nasafiri twende mkoani, vipi una muda saa 9, sawa. Huyu ni mtu ambaye maisha yake ni wastage. Huyu ni mtu ambaye anaishi nje kabisa ya kusudi lake, kwa sababu ameshakuwa mtu ambaye anapepetwa kama upepo, kama ngano, kama ngano. Yesu akawaambia kina Petro, maana shetani amepania kuwapepeta kama ngano. Ndicho anachofanya kwa mtu kama huyu. Anapepeta muda wake, anampepeta kama ngano kuhakikisha anatafuna muda wote. Lazima uwe makini na muda wako. Usifikiri kila kitu unaweza kukifanya kila muda. Kuna vitu utafika muda huwezi kuvifanya. Hata hiyo biashara ambayo unafikiri utaifanya wiki ijayo, my friend, adui kuna kitu amepanda. Kuna muda tunampaga adui muda wa kujiandaa. The more unagaili kitu, the more unampa shetani muda wa kuandaa kukuzuia. Kwa sababu ngoja nikwambie, the more shetani unampa muda, ndivyo ambavyo anatafuta mbinu za kuhakikisha anakuzuia. Remember, shetani hawezi akakuzuia tu anyhow. Lazima apate mlango. The more unapoteza muda, the more unampa nafasi shetani. Mimi nitaokoka miaka 40. Nataka nikwambie, ukishasema hivyo adui anajua na muda mchache. Yuko faster, ana make sure anakufunga kabla hata hujafika huko. Ukija kufika huo umri, ulishakuwa na tabia za ajabu, huwazi ndoa wala nini, unawaza kubadili wanawake tu. Why? Wakati wako wa kutengeneza ndoa ni sasa. Wewe umejipa muda. Wakati wako wa kuokoka ni sasa hivi. Kuna vita ilikuwepo miaka Baada ya kufikisha miaka 45 kulikuwa na vita kubwa sana, lakini umepoteza muda wote huu. Ulitakiwa uombe, uwe na akiba ya maombi, ili ikifika miaka 45 ile vita ikija isiwe na nguvu, lakini ukuomba. So vita ikija na kupelekea kabisa unakuwa mtu wa ajabu. Ngoja niwaambie, matatizo mengi tunayoyapata hapa duniani ni matokeo ya kupoteza muda. Kwa sababu ngoja nikwambie, Mungu aliwezi akaleta vita kama hakukuwa na muda wa amani. Impossible. Yes. Lakini ule muda wa amani ambao ndio ulikuwa muda wa kuandaa silaha, wewe uliutumia kula bata. Kwa vita imekuja, unalalamika, upo kwenye shida sasa. Why? Huna silaha za kupigana kwenye vita. Haleluya. Hili somo likusaidie kubadilika na kuanza kufanya mambo kwa wakati. Kitu kingine ambacho unapaswa kielewe kuhusiana na wakati, lazima ujue wakati huamua usahihi wa mambo. Umenielewa? Yaani ngoja nikwambie, unaweza kuwa unafanya kitu sahihi kabisa, lakini wakati usipokuwa sahihi, hicho kitu hakiwezi kuwa sahihi. Ni jambo sahihi, lakini muda ambao unalifanya hilo jambo sio muda wake, hilo jambo haliwezi kuwa sahihi. Umenielewa? Sisi tunaelewana mpaka hapo? Hebu ngoja nikusomee Mhubiri tena. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 4. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 4. Jitahidi uandike. Inasema wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Nataka nikwambie hivi, kama ni wakati wa kulia we ukacheka, umenielewa? Kucheka sio tatizo, ni jambo zuri kabisa. Umenielewa? Lakini umecheka muda ambao hukupaswa kucheka. Sijui unanielewa mpaka hapo. Ukienda msibani wakati ambao wenzio wanaomboleza, we ukawa unacheka kicheko cha juu, kila mtu atakushangaa, huyu ana shida gani? Huyu ana matatizo gani? Sijui unanielewa mpaka hapo. Jambo lolote ambalo utalifanya wakati sio sahihi haliwezi kuwa sahihi. Jambo lolote ambalo utalifanya muda ambao sio sahihi haliwezi kuwa sahihi. Haliwezi kuwa sahihi. Hiki kitu ukijifunza utaelewa kuwa serious na nyakati, hautapoteza muda ovyo. Na moja ya njia ambayo adui anaitumia ni uovu. Yaani anakuingiza kwenye mambo fulani, kwenye tabia mbaya ambazo ni kinyume na Mungu, kinyume na mapenzi ya Mungu, alafu fanya ushikilie. Kwa mfano, vijana wengi sasa hivi ni uzinzi. Hauna ndoa na huyo mtu, mnaingia kwenye mahusiano, unajipa nafasi, unaanza na kumuita baby, mume wangu, mnaanza na kupanga ratiba ya watoto, lakini ngoja nikwambie, muda wote huo mnaishi katika dhambi. Maana yake mmeshafungua mlango wa adui kushambulia nyakati zenu. Then adui kwa sababu tayari amepata mlango, anaanza kuja na ajenda za kutengenezea mazingira ya mtengeneze kujiamini, muaminiane sana. Lakini kwa sababu bado ana uhalali na wewe, anakuja anawaachanisha huyo huyo. Sisi tumeelewana mpaka hapo? So maana yake nini? Kuwa makini na unafanya nini wakati gani. Sio kila jambo. Ngoja nikwambie, mambo ambayo ulikuwa unafanya mwaka 2000 ukiyafanya 2025 utakuwa wa ajabu. Why? Umekuwa. Majira yamebadilika. Hiyo ndio tafsiri ya kwamba majira yanabadilika. Muda unavyoenda na majira yanabadilika. Remember, ukuaji, hata ukuaji umewekwa kwenye majira. Ndio maana kuna majira, kuna nyakati ya kunyonya. Si ndio? Ukitoka hapo kwenye kunyonya, umetoka kwenye kunyonya. Usitegemee ukafikisha miaka 20 ukataka kunyonya. Haiwezekani, kwa sababu sio majira ya kunyonya. Haleluya. Mungu atusaidie kuelewa hiki kitu. Jambo jingine la tatu linasema wakati au majira yamebeba kibali. Yaani kuna aina ya kibali hutakipata muda ukipita. Mtoto wa Mungu, hii ni kitu Roho Mtakatifu amenifundisha.
muda si mrefu na nikakiongezea hapa. Yes, lazima ufahamu. Asante Roho Mtakatifu. Nyakati au majira yamebeba kibali chako. Luka 4:19 inasema, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ukisoma Biblia yako utakutana na vitu vingi sana, wakati uliokubaliwa, nyakati zilizokubaliwa. You see? So nakusomea tu mstari ili tuelewane kwamba na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kama kuna mwaka uliokubaliwa, manake ni mwaka wenye kibali kwenye jambo fulani. Ule mwaka ni wakati. Ule wakati ukipita, kile kibali kimepita. Ile siku ikipita, kile kibali kimepita. Ule mwezi ukipita, kile kibali kimepita. Ule mwaka uliokubaliwa ukipita, maana yake kile kibali kimepita. Nitakufundisha Yesu maisha yake yote yaliyokuwepo hapa duniani yalikuwa katika ratiba, yalikuwa katika majira, yalikuwa katika nyakati. Alijua ili jambo ni muda sahihi, ili sio sahihi, ili sio sahihi. Haleluya. Nitaenda kukuonyesha. Hii itakusaidia wewe kutopoteza muda. Unapopata nafasi ya kufanya jambo unalifanya kweli kweli. Umenielewa eh? Lazima itakusaidia kutoingia kwenye mahusiano na wanaume na wanawake bila kuangalia future. Itakusaidia. Umekaa tu mnazini, unapoteza muda na ujui, mpo mnadanganyana tu. You see? Lakini ulikuwa ni muda, lakini hayo ilikuwa ni majira pengine ya jambo fulani la msingi. Kwa sababu uovu, moja ya sifa ya uovu, uovu hutafuna. Uovu ni kitu kinachotafuna nyakati na majira. Lazima ujue nyakati zimebeba kibali. Ngoja nikwambie, kuna ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu alishuhudia. Yeye anasema kuna siku, ngoja kwanza nianze upande wa kwanza. Kuna siku alikuwa nchi za nje. Wakati yuko nchi za nje, wakati sasa amefika kwenye kiwanja cha ndege anatakiwa asafiri, kuna some transactions zikawa zimemiss. Na yeye kiukweli kipindi hicho akatoa hela, hela ikawa imeisha. Okay? Kuna tatizo lilitokea. So akakaa kwenye bench. Na remember muda unaelekea kuisha eh. Akakaa kwenye bench anawaza, Mungu nafanya nini? Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu akamwambia kaa, subiria. Akakaa tu naye akasema haya, kwa sababu Roho Mtakatifu amesema nisubirie, ngoja nisubirie. Hapo hapo anashangaa WhatsApp inaingia message. I say, mtumishi, nimepata msukumo wa kukutumia pesa, nitume namba ipi? Akamwelekeza, akampa transaction, international transactions, akatuma ile hela ikaingia, wakachanja pale, wakamaliza. Ngoja nikwambie, huyu mtu kama asingetoa sadaka kwa muda ule, akatuma kesho, ilikuwa haina hata faida. Ile baraka ambayo Mungu alikusudia ampe huyo mtu kwa kumtumia hela mtumishi, asingeipata. Kuna aina ya baraka, kuna aina ya kibali kimefungamanishwa na nyakati. Sijui unanielewa mpaka hapa. Ni mara ngapi Mungu amekwambia kwamba nenda kanitolee, ukasema nitatoa kesho? Hujui kwamba hiyo hela ilikuwa anaipeleka kwa nani ikamsaidie. Sijui tumeelewana? Kuna vitu vimefungamanishwa, nyakati zimefungamanishwa. Kuna aina ya kibali kipo ndani ya muda fulani, ukipitiliza huo muda haupati kile kibali. Kama kibali chako cha ndoa kiko mwaka huu, alafu ukawa mtu ambaye unazurura unabadili wanaume tu, maana yake nini? Maana yake utakosa kile kibali. Hapa ndo tunakuja kuingia kwenye ndoa za mateso. Hakuna ambaye alipangiwa mateso, hayupo kwenye ramani, kwenye script ya maisha ya wanadamu. Hakuna ambaye alipangiwa kuishi maisha magumu. Yeyote anaishi maisha ambayo ni ya majuto ni matokeo ya kushindwa kuukomboa muda, ni matokeo ya kuruhusu nzige wakatafuna ule muda. Adui alitumia kitu, moja ya kitu anachotumia ni uovu. Ushawahi kusikia watu wanakuambia dhambi ni tamu? Yes, ule utamu ndio huo unapoteza majira. Haleluya. Haleluya. Namba 4, kupoteza nyakati ni kizuizi cha mambo ya baadaye. Lazima ujue hicho. Yaani ngoja nikwambie, kupoteza wakati wa sasa.
Ni kizuizi cha mambo ya baadaye. Yaani ni hivi, majira haya ulipaswa ufanye kitu fulani, haukufanya. Nataka nikwambie hivi, no way out. Kutokufanya wewe, kutokufanya nyakati hizi jambo fulani ambalo Mungu alitaka ufanye, usifikiri litazuia jambo fulani ambalo lilipaswa lifanyike miaka 5 ijayo. Sijui unanielewa. Ngoja nitumie mfano. Ngoja tusome Mhubiri 2:1. Mhubiri 3:1. Inaposema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Umenielewa? Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Maana yake ni hivi, usitegemee kung'oa yaliyopandwa kama hujapanda. Usitegemee kuvuna kama haukupanda. In short ni hivi, usitegemee, sawa, kufa kama hujazaliwa. Lazima ujue adui akiona kuna mavuno mbele yako atazuia usipande. Adui akiona kuna mavuno atazuia usipande. Na anazuia vipi? Anakupotezea muda. Ndicho anachofanya, anakupotezea muda. So utafanya mambo mengine ambayo hukupaswa ufanye. Unapoteza muda kwenye vitu ambavyo hukupaswa ufanye. Ndio maana kila hatua tunayopiga lazima tumuulize Mungu. Na tusipomuuliza Mungu tutajikuta kwenye matatizo. Sema haleluya. Hili ni jambo la msingi ambalo kila mtu anapaswa alielewe. Maana yake ni hivi, kuna wakati ambao unapaswa ujiandae. Kwa mfano, huwa inafika muda unaanza kujisikia tu kuwa unaomba. Yaani unakuwa na nguvu, unaamka usiku, usikii usingizi, unaomba tu. Wala paka unajiuliza, mimi huyu. Nataka nikwambie hiyo ni fursa. Huo ni muda ambao unatakiwa kuweka akiba ya maombi. Benki yako ya maombi inatakiwa ijae. Ukishaona hivyo my friend, ujue kuna nyakati zinakuja huko mbele ambazo ni za vita. Na ili uvuke ile vita lazima utumie store, akiba ya maombi ambayo umekuwa ukiomba miaka ya nyuma iliyopita. Ndio maana huwa hatushangai, huwa hatulalamiki tunapoomba na hatuoni matokeo, kwa sababu tunajua maombi ni akiba, maombi hayapotei. Sema amina kama unanielewa. Sasa kama wewe ulikuwa umepewa hiyo kiu ya kuomba alafu kadharau, ukawa unalala ukasema nitaomba kesho. Kuna wengine unaamka tu usiku unajisikia kuomba alafu unasema nitaomba kesho. Usiku ule ule ukija kulala ndotoni wanakufuata, wanakulisha vitu vya ajabu. Tayari wanakufunga ndoa yako, wanafunga biashara yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kujua Mungu alikupa wakati wa kufanya jambo fulani, haukufanya, ukasema nitafanya baadaye. Kwa hiyo lazima ujue kupoteza nyakati ni kizuizi cha mambo ya baadaye. Kupoteza wakati ni mlango wa mambo ya baadaye pia. Umenielewa? Yes, Mungu anataka kusaidia lakini huna stamina. Wakati ambao kwa sababu Mungu usifikiri anakusaidia kama mwanadamu. Mungu ana njia za kusaidia. Moja ya njia ya kusaidia ni kukupa neema ya maombi. Ukiidharau ile neema usipoomba, it is over. Ukija ukapigwa na adui kule mbele, ndo hapo utaanza kusema Mungu mbona unioni? Mbona unioni? Mbona unioni? Lakini haukumbuki kwamba kuna nyakati ambazo Mungu alikupa ili uombe lakini ukuomba. Na wengine mnaletewaga watumishi kabisa. Kama sasa hivi upo Biblia Times humu, unapoteza tu muda, hujui kama aliyekuleta ni Mungu. Hujui. Semina hawasikilizi. Hajui kwamba hiyo semina inamwandaa kwenye kitu fulani yuko mbeleni atakutana nacho. Hapa ndo baada nimefundisha kuhusu neema. Nimefundisha kuhusu mambo mengi. Ngoja nikwambie, yale ni majibu ya vitu ambavyo adui ameviandaa mbele yako. Na kama huna yale majibu atakukamata. Sema amina. Hiyo ni namba 4. Namba 5, lazima ujue ukiona muda unaenda na unafanya yale yale, Na kukumbusha muda haurudi nyuma. Ukiona muda unaenda na unafanya yale yale. Mfano, upo kanisani una miaka 10. Yaani my friend, haujakuwa kiroho. Ulivyoingia miaka 10 iliyopita huko vile vile. Biblia ulikuwa usomi, bado hausomi. Maombi ulikuwa uombi, bado hauombi. Ulikuwa sadaka 500 ile ile. Nataka nikwambie, ukishaona hamna mabadiliko kwenye maisha yako na muda unaenda, ujue kuna tatizo kwenye maisha yako. Fahamu kuna shida kwenye muda, kwenye maisha yako. Kwa sababu kila wakati, kila jambo lina majira yake. Sasa kama jambo ni hilo hilo na majira yanabadilika, kila jambo lina majira yake. Wewe una jambo lile lile moja na majira ya uhakika ni kwamba yanabadilika. Muda unaenda, wewe uko pale pale. Tayari lazima ujue ni alama ya kwamba muda wako umefanyaje? Umekamatwa. Adui anakupotezea muda. Angalia unachokifanya ni nini. Alafu anza kutafuta kuna mahali adui ananizuia. Ulikuwa hivi kiroho, uko vile vile, uko vile vile mwaka wa kwanza, wa pili, upo kwenye madhabahu hii ya Biblia Times miezi 6, hamna kilichobadilika. Kuna shida. Umenielewa? Kuna shida. Unless sasa umekaa tu kwenye grupu usikilizi, umejiunga tu ili kuongeza magrupu kwenye simu. Lakini kama umejiunga ili ujifunze, lazima ubadilike. Lazima uone mabadiliko. Unaona wenzao wanashuhudia kila siku. Nilikuwa siwezi kufunga, sasa hivi nafunga. Nilikuwa siwezi kuomba, sasa hivi naomba. Nilikuwa siwezi kufanya hiki, sasa hivi nafanya. Sema amina. Lazima ujue hii ni siri iliyojificha ambayo unapaswa uijue. Ndio maana Mungu akataka ujifunze. Roho Mtakatifu anataka ujifunze. Ukiona kwenye maisha yako hamna mabadiliko yoyote, iwe ni biashara, miaka 5 biashara iko pale pale, my friend, tulia vizuri, kuna shida. Na adui anachofanyaga kwa watu kama hao huwa anawalizisha, yani anakufanya unalizika. Unawaka umepigwa ufahamu, unaona ni kawaida, lakini sio kawaida. Adui anajificha humo humo. Haleluya. Kuanzia leo kuwa makini na wakati wako, usipoteze muda. Kuna wengine adui anaweza akakukamata wapi? Ni movie asubuhi mpaka jioni. Asubuhi mpaka jioni. Ngoja nikwambie, kulikuwa na uwezo kabisa muda huo ungekuwa unajifunza kitu ambacho kingekuja kukusaidia baadaye. Kuna kitu ungejifunza ambacho kingekuja kuwasaidia watoto wako. Muda huo ungetumia hata kuomba. Lakini umekaa umeangalia vitu. Moja ya njia ya ambayo adui anaweza kuitumia kupoteza muda ni kuangalia vitu ambavyo havina faida kwenye maisha yako. Havisaidii roho yako, havisaidii nafsi yako zaidi ya mwili wako. Ukiona unaujali sana mwili kuliko roho na nafsi yako, tayari ujue unapoteza muda. Kwa sababu kusudi la Mungu halijafungamana na mwili wako. Kusudi la Mungu ni kusudi la kiroho ambalo linategemeana na nini? Stability ya roho yako na nafsi yako. Watoto wa Mungu, kama tutaamua, kama tutajua kwamba adui ana hizi technique ambazo nimesema, maana yake utakuwa unashtuka, unasema hapana. Kuna kitu anataka afanye. Hapana. Hili jambo napoteza muda. Napoteza muda. Lazima ulinde muda. Kuna watu mnalala saa 1, rafiki yangu, saa 1. Saa 1. Ngoja niwaambie, tukifika mbinguni watu tutaambiwa wewe ulipaswa ufanye hiki na hiki na hiki. Ndio maana wengine wanaona tunahakikisha kila muda tunaupata, tunahakikisha tunafundisha, kwa sababu ndio tumeitwa huko. Umenielewa? Ngoja niwaambie, mimi ni mmoja wa watu ambao niliwahi kupoteza majira. Mimi Mungu aliniita nikiwa mdogo. Alinitokea na nika sense ile nguvu ya Mungu. Nikawa najisikia kusoma maandiko tu, kusikiliza watumishi muda wote. Niko mdogo na ngoja nikwambie, nyumbani hakukuwa na mtu anayehubiri anayefanya nini. Lakini ile kitu iliondoka kwa sababu sikuwa na mtu hata wa kunilea. Watu wote hamna Biblia anayesoma. Ukiweka redio usikilize mtumishi, wanafika michezo. You see. Ile kitu iliondoka. Mimi nakwambia hivi, Mungu ni kweli anaweza kurejesha majira, lakini usifikiri ni kitu kirahisi.
Miaka yote ile natamani kurudi. Usifikiri ni virahisi kuokoka, yani ile we kama una kiu sasa hivi ya kumtaka Mungu, mshukuru Mungu. Usifikiri ni rahisi kutoka kwenye kale kamduara, sio rahisi. Kuna muda tu najipa matumaini, ngoja nisubirie Bwana, mimi nikija kuwa mtu mzima huko. Umenielewa? Alafu kwa kwenye ile hali kuna muda hata dhambi unaingia unazini na mtu, unawaza tu, ngoja nizini naye tu, nitafungaga naye ndoa nikifikisha miaka 40 huko. You see? Adui anakukamata hapo upoteze majira. Umenielewa? Hebu fikiria mimi kama kipindi kile kweli ningekuwa na mtu wa kunilea. Ningekuwa mbali sana, niseme tu kweli. Kwa sababu kama Mungu mwenyewe aliamua kwamba huu ndio muda sahihi, maana yake ulikuwa ni muda uliokubaliwa, maana yake kulikuwa na kibali. Ni zaidi ya miaka 10 ilipita ndo nikarudishiwa kile kibali. Utapewa second chance, lakini you never know ni baada ya miaka mingapi. Ndio maana tunapaswa tuwe makini. Ukiona una hamu ya kuomba, omba. Ukiona ni muda wa kusoma neno, soma neno kama hautasoma tena. Usifanye vitu kwa kuja. Kama ni muda biashara imekubali, my friend, uza, acha malingo. Huo ndo muda wenyewe uliokubaliwa. Ukipita huo utapita kwenye ukame, utashangaa. Lakini kama ulikuwa vizuri hapo mwanzo, mambo yanakuwa bulbul. Yanakuwa bulbul. Mimi namshukuru Mungu sana ambaye ameachilia hili somo. Asante Roho Mtakatifu. Naomba niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako. Rehema ziende pamoja nao katika jina la Yesu. Na kila nguvu iliyokula nyakati zao, iliyokula miaka yao, katika jina la Yesu, kila aina ya nzige aliyekula miaka yake, ninaamuru katika jina la Yesu Kristo aachie hatua zake. Aliyefunga miguu yake ili kupoteza muda wake, aliyefunga mikono yake ili kupoteza nyakati zake, katika jina la Yesu Kristo, yale majira ya kibali yawe huru sasa. Baba, ninaomba rejesha miaka iliyoliwa na nzige sawa sawa na maandiko matakatifu katika Yoeli 2:25. Umesema wewe Mungu utarejesha miaka iliyoliwa, miaka yoyote iliyoliwa na adui, iliyotafunwa na adui. Baba, ninaamuru katika jina la Yesu sawa sawa na neno lako. Ewe adui rejesha, ewe adui rudisha, ewe adui rudisha, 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 rudisha.